Kana watu wafanye hivi, yeye anarekodi tu, na yeye akifika umri wa madada zake na yeye ndo anafanya sasa. Na tena yeye akifanya hafanyi kama alivyokuwa akifanya dada zake, anafanya zaidi. Wewe tukifanya ovu, yule aliyekuwa chini yako atakuja kufanya kubwa zaidi ya hilo ulilofanya. Wewe ukimfanyia mfano, ukimfanyia mzazi wa mtu mabaya, mwanao atakuja kukufanyia wewe zaidi ulilomfanyia huyo mzazi wa mtu. Kwa hiyo huwezi mpiga mtoto ukamwambia mtoto enda kaswali wakati wewe huswali. Ni mpaka sisi wazazi tuswali ndio tuamrishe hawa watoto kuswali. Iwe mwalimu madrasa anang'ang'ana watoto waswali, awapeleke mbio, awapige watoto waswali, alafu yule mwalimu akifanya kutulia kidogo ama mwalimu akiondoka tu, mzazi hamuulizi mtoto. Sasa yule mtoto kaona hili jambo kwamba ni la ustadhi peke yake, halihusiani na wazazi. Ndio kile kisa cha kijana mmoja alikuwa akiishi na wazazi wake wawili. Sasa ikawa ikifika mchana, mamake amwambia yule mtoto, leo hauli mpaka ukaswali. Na ukumbuke baba yuko ndani ya nyumba amekaa, yuandaliwa chakula. Baba yuandaliwa chakula amewekewa mezani, alafu mtoto anamwambia leo hauli mpaka ukaswali, usiposwali leo huli. Mtoto akaangalia siku ya kwanza akaenda kaswali, akarudi akala. Mzee yuko pale pale ndani ya nyumba. Siku ya pili amerudi akaambiwa hivyo hivyo, akaenda kaswali akarudi, baba yuko ndani ya nyumba. Siku ya tatu ule mtoto akashinda, sasa akamwambia mama, wewe kila siku unaniambia mimi nikaswali ama sitopewa chakula, alafu babangu amekaa yuana, hujamwambia kitu. Kwa hiyo na mimi nitaswali, lakini ikifika kama umri wa babangu na mimi sitoswali. Yaani kuonyesha mjenga kwamba mtu akifika umri wa babake akishakuwa mkubwa hafai kuswali, wenye kuswali ni watoto tu. Sasa nataka tufikirie vile vitu tunavyovifanya mbele za watoto, ukumbuke wale watoto wanarekodi vile vitu vyote. Kama kazi yako ni kukaa tu na kuongea umbea na kutukana watu na kuongea mambo ambayo kwamba hayafai tena mbele za watoto, mkumbuke wale watoto wanarekodi tu mambo yote, kisha baadaye pale na yeye ndo anaenda kuyafanya. Kwa hiyo kinachotakikana ni tuwe makini katika ulezi wetu. Wajua huu ulezi ni jukumu kubwa. Kuzaa si shida, kila mtu yazaa kwa aliyojaliwa na kizazi. Kila mtu yazaa, mwenye kuzaa wawili, watatu mpaka 10. Shida ni kwenye kulea. Yale malezi yako utakayompa kijana ni malezi gani? Ni malezi ambayo kwamba yenye kumfurahisha Allah, yanahusiana na dini yetu ya Kiislamu, au utakuwa ni malezi ya kidigitali ama malezi ya .com, malezi ya kisasa kwamba watu fulani, mtu fulani amezaa na mimi nizae, mtu fulani amelea na mimi nitalea. Lakini malezi yanayotakikana ni malezi ambayo kwamba yatamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tumeambiwa mwanadamu akifa amali zake zote hukatika isipokuwa amali tatu, na katika moja ni kijana mwema ambaye kwamba atamwombea dua. Sasa kama katika malezi yako hakuna kijana uliomlea katika malezi mazuri, nani atakayekukumbuka ukifa? Ukishakuzikwa kijana mwenyewe atashakusahau. Ile siku tushakufunika pale, tukirudi nyumbani mtoto mwenyewe shasahau kwamba mimi nilikuwa na mama au nilikuwa na baba, na hakuna siku naye atakumbuka aseme kwamba mzazi wangu amefariki, ngoja nimwombee naye dua, ngoja nimtolee naye sadaka, kwa sababu hukumlea katika malezi hayo. Sasa hili ni jukumu kwako wewe mzazi ambaye kwamba una mtoto wamlea, ukumbuke wamlea kwa aina gani, ukumbuke wamlea katika malezi gani. Kwa hiyo nikiingia katika maudhui yangu ya leo, nitazungumzia al-ihsan, wema. Nataka niuzungumzie huu wema ni kitu gani, na kuna aina ya wema ya kufanya na malipo yanayopatikana ukifanya wema. Tunaambiwa wema huwa ibadatul abrari, nao ni ibada ya watu wote. Wa yashmalu kullu af'ali khairati, na wema ni yenye kukusanya zile matendo mazuri yote. Ukifanya wema, ukiwa na ihsani, ndiyo yenye kukusanya yale mazuri yote. Wa huwa uslubu hayati, nao ni mtindo wa uhai ama ni mtindo wa maisha. Yaj'alu abdu fi arka darajati alqarbi min Allah. Ukifanya wema ni mtindo ambao kwamba katika maisha yako itakufanya wewe katika daraja ya juu, uwe karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu tumeambiwa wema uko aina mbili, kuna wema kumfanyia Allah na kuna wema kumfanyia mwanadamu mwenzako. Wema kumfanyia Allah Ni kuwa ni adaa alwajibati, ni kutekeleza ule wajibu wako kama mwanadamu, kutekeleza zile mujibati ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa, ametuambia tufanye hivi, taikana tuswali, taikana tufunge, yatakikana tutoe zaka, yatakikana tuhiji, yatakikana tusome Qur'ani. Sasa hizo ndio wema wa kumfanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala hataki jema lingine lolote isipokuwa hayo. Anataka uswali, anataka umwabudu yeye usimshirikishe, anataka ufunge. Huo ndio wema wa kumfanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha na wema lingine wa kumfanyia Allah ni tarkul muharamati, ni tarkul mahrumati, ni kuacha yale mambo ya haramu, yale mambo ambayo kwamba tumeharamishwa nayo kuyafanya sisi wanadamu tuyaache, ndio utakuwa umemfanyia Allah wema. Kisha na lingine wa ziyadatu fil khairati, na kuzidisha katika yale mambo mazuri. Kama ulikuwa una ratiba yako ama una kawaida yako ya kufanya jambo zuri, basi unaambiwa zidisha, ndio utakuwa umemfanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala wema. Kisha katika wema wa kumfanyia mwanadamu mwenzako au wanadamu wote, tuambiwe wema wa kwanza ni birrul walidaini, kuwafanyia wema wazazi wawili. Birrul walidaini, kuwafanyia wema si kuwafanyia wema kwa kuwasikiza tu, bali uwatii wanapokuambia ulifanye, usiwatukane, usiwafokee, usimkasirikie wala kumpigia kitunu anapokuambia jambo lolote. Na hili linahusiana na hawa watoto wadogo wanaoinukia sasa. Wema wa kumfanyia mwanadamu mwenzako mwanzo ni wema hili la kumfanyia mzazi, birrul walidaini, kwa sababu tumeambiwa pepo iko chini ya nyayo ya mama zetu, na hawa wazazi wetu wawili ndio wema, ndio pepo yetu. Ukisha kuwafanyia wema hawa wazazi wawili, tayari ushapata njia ya kuingia peponi. Angalia yule bwana mmoja alikuwa na mke wake na alikuwa na watoto wake wanne. Akafa mke wake mara ya kwanza, hakuhuzunika sana, akakaa kwa muda, mtoto wake wa kwanza akafariki, akakaa kwa muda akafariki wa pili, wa tatu hadi wa nne, ikawa amebaki yeye na mama yake. Lakini hakuonekana kuwa na huzuni ya kisawasawa, yani mpaka ilikuwa hana tena raha. Alionekana tu ni mtu ana huzuni ya kawaida kwamba amefiwa na mke wake na watoto wake, ikawa amebaki yeye na mama yake. Lakini ile siku alipokufa mama yake, mtu huyo alionekana amekaa kaburini siku nzima analia tu. Mtu mzima ni mtu na akili zake, ni mtu na maana zake. Ionekana siku nzima yuko kaburini walia kama mtoto mdogo. Sasa wale watu wakashangaa, huyu afiliwa na mke wake, hakuonekana akifanya mambo haya. Amefiliwa na mwanawe wa kwanza hadi wa nne, lakini hakuonekana akifanya mambo haya. Leo ukifiliwa na mamake, mbona wafanye vituko hivi huyu? Ikabidi wamwache yule aliye mpaka amalize ile hamu yake. Alafu wakamuita sasa, kwamba bwana, wewe ulikufiwa na mke wako, hatukuona ukifanya hivi vituko. Ukafiliwa na mwanao wa kwanza, wa pili, wa tatu hadi wa nne, hatukukuona ukifanya hivi vituko. Leo kufiwa na mamako wafanye vituko hivi, walia kama mtoto mdogo. Angalia jibu alilowajibu huyu bwana, aliwaambia, nalia kwa sababu mlango wangu wa pepo ushafungwa, kwa sababu mzazi ndio mlango wangu wa pepo, ndio mlango wa mimi kuingia peponi. Lakini mzazi wangu leo ameshafariki, mama yangu, ni kuwa mlango wangu wa pepo ushafungwa, ndio kimenifanya mimi nilie sana. Sikulia kwa mke wangu sana kwa sababu najua mke nitapata mwingine. Sikulia kwa wanangu kwa sababu najua wanangu nitazaa wengine, lakini namlilia mamangu kwa sababu sitopata mama mwingine kama niliokuwa naye, na mlango wangu wa pepo ushafungwa. Sasa ukitaka kuingia peponi, njia rahisi ni kumfanyia wema mzazi. Ukisha kumfanyia wema mzazi, basi Allah akisha kumwona mzazi wako ameridhika, na yeye ataridhika na wewe. Kisha tukaambiwa na wema mwingine ni al-aqaribu wal jirani, ni kuwafanyia wema watu wako wa karibu, ndugu zako na majirani. Kuwafanyia wema vipi? Ndugu zako wana shida, uwasaidie. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia wewe una uwezo, halafu kwenye familia yenu mmezaliwa mko wanne watano, wewe peke yako ndio una uwezo, wale wa chini yako wewe ndio unafaa uwasaidie. Usiseme kwamba mimi nimesumbuka, mimi nimesoma, nimehangaika mpaka kufikia hapa, nyinyi mmekaa tu nasubiri niwape changu. Hufai kusema maneno hayo, kwa sababu kumbuka kile kitu ulichokuwa nacho ama ule uwezo uliokuwa nao aliyekupa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa, umehangaika, umesoma, umefanya njia kila aina ya njia ya kutajirika mpaka ukatajirika, lakini ukumbuke aliyekutajirisha ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na akiamua kukufilisisha pia ni dakika tu, anaweza kutolea mtihani tu wa maradhi, ikawa utajiri wako wote umeenda kwa matibabu. Sasa wewe kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa uwezo, alafu wale ndugu zako bado uwezo wao uko chini, ama ni watu ambao kwamba hawajiwezi, basi washike wale ndugu zako wainue. Ukifanya hivyo utakuwa unamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha tukaambia waljirani, na kuwafanyia wema majirani. Jirani ana haki. Wewe kama ule jirani yako aliyoko karibu yako ana haki zaidi kuliko yule mbali. Tuseme wewe nyumba mbili tatu ni watu wa kawaida, alafu ya nne ndio ndugu yako. Yule aliyoko karibu yako ana haki zaidi kuliko yule ndugu yako, kwa sababu tumeambiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jirani wa karibu ana haki zaidi kuliko yule wa mbali. Na ukimfanyia wema jirani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaridhika na wewe, na Allah Subhanahu wa Ta'ala na yeye atakulipa, na malipo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni pepo. Kisha tukaambiwa wema mwingine ni kuwafanyia wale ambao kwamba ni madhaifu, wale ambao kwamba hawajiwezi, wale ambao kwamba ni maskini, kumsaidia yule ambaye kwamba ana dhiki, ana haja, ukamsaidia, na kumsaidia yule ambaye kwamba hana uwezo. Usimsaidie mtu tajiri kama wewe. Wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa uwezo, ukaona kumsaidia ni yule mwenzako mwenye uwezo kama wewe, kwamba yule mtajiri mwenzangu nikimpa na yeye atanipa, lakini nikimpa mtu fulani hawezi kunipa kitu, yule maskini. Ukumbuke ukimpa mwenzako tajiri kama wewe ama mwenye uwezo kama wewe, ukumbuke kwa Allah hupati kitu. Ukimpa ule wa chini, ule maskini, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupa mara mbili yake. Ndio hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosema, al-ihsanu la yabla wa dhanbu la yusa wa dayanu la yamut imal kama shita kama tadinu tudani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-ihsanu la yabla, wema hauozi. Ukimfanyia mwenzako wema hauwezi ukasaulika, yani ukaoza basi kwamba umefanya leo imeisha. Ukimsaidia mwenzako leo, ukumbuke yule ndugu yako yule uliyomsaidia atakukumbuka maisha yake yote. Tuchukulie mfano mdogo tu, umepata mtu amepatikana na mtihani, na mtihani huo unaweza tatuka kwa shilingi 100 tu, yaani hataki elfu, hataki 2,000 wala 10,000, shilingi 100 tu ukimpa hiyo utakuwa umemsaidia. Ni kama mtu amekaa siku mbili bila kula, halafu uje umpe shilingi 100, kwake ile ni kama umempa milioni. Na ukumbuka umemsaidia mtu na shilingi 100, lakini katika maisha yake yote atakuwa anakumbuka wema huo wa shilingi 100. Na mtu kama huyo uliyomsaidia anaweza kusaidia katika maisha yako yote, kazi yote utakaomba atakusaidia, kwa sababu anakumbuka ule wema wako. Na ukumbuke ulimsaidia na shilingi 100, yale malipo ambayo atakulipa yeye hakulipi kama ulivyompa wewe, huwa ni zaidi ya ile shilingi 100 yako uliyompa. Kwa hivyo Mtume alivyosema al-ihsanu la yabla, wema hauozi. Kisha akasema wa dhambu la yunsa, na dhambi haisauliki. Wewe mfanyie mwenzako ovu, hawezi kusahau ile ovu ulilomfanyia. Hata kama atakuja siku muombe msamaha, kwamba bwana, mimi nishakusamehe, sina kinyongo na wewe, lakini lile ovu ulilomfanyia hawezi kusahau. Tuchukulie mfano, umeenda kumroga mwenzako, ukampa mitihani, miaka ingia miaka toka, hana raha, amefanya madawa yote, hapati matibabu, mpaka ile siku Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia taufiki akapona yale maradhi, wewe ukaenda ukamwomba msamaha kwamba nisamehe, mimi ndio nilofanya jambo lile. Yule mtu anaweza kukusamehe, kukwambia kwamba mimi nishakusamehe, lakini hawezi kusahau lile ovu lililofanyia. Dhambi lako lililofanya haliwezi kusaulika, hata kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala haiwezi kusaulika kwamba wewe umefanya dhambi fulani, kesho ukaenda kuonana na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa Allah amesahau. Allah hawezi kusahau. Lile utakalolifanya duniani linaandikwa na utaenda kulipwa kesho siku ya Kiyama. Kisha akasema wadayanu la yamut, na Allah Subhanahu wa Ta'ala hafi. Allah kila utakapokuwa yuko na wewe, kila utakapokwenda yuko na wewe, kila utakapoingia yuko na wewe. Kwa hivyo kila utakapokwenda ujue Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuona. Kila utakachokifanya ujue Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuona.
Kisha akamalizia akasema, i'mal kama shit, fanya vile unavyotaka wewe, fanya unavyojisikia, kwa kujiona, kwa kujifahiri, fanya kile unachotaka kujisikia wewe, lakini kama tadinu tudani, vile ulivyofanya ama vile ulivyofanyia mtu na wewe utakuja kufanyiwa hivyo hivyo. Umemdhulumu mwenzako kwa kumroga, na wewe utakuja utarogwa. Umemdhulumu mwenzako kwa kumwibia mali yake, na wewe utakuja kuibiwa. Na dua mwenye kudhulumiwa, dua yake ni yenye kukubaliwa haraka. Wewe angalia, chunguza sana wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewajalia wana maduka, amewajalia wana mabiashara. Kama mtu ana tabia ya kudhulumu katika kilo unapunguza kidogo, kilo mbili atapunguza kidogo. Mtu amekuja kutaka kununua robo, unampunguzia, yani ile mizani yako kama umefunga kitu chini, ukija kupima inashuka, yani kipimo chake hakiendi vile kinavyotakikana. Ukumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala anatimiza ahadi yake. Wewe utakayemdhulumu na wewe huwezi kufaulu, huwezi kufanikiwa. Na wengi wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu aliwajalia wana maduka, alafu kwa tabia yao ni hiyo ya kuibia watu, kudhulumu watu, chunguza sasa wanayo maduka. Kwa sababu ukiwa na duka ama ukiwa na biashara yoyote, ukidhulumu, ukitia dhulma tu katika biashara yako yoyote utakaofanya, iwe ni duka, iwe ni biashara ya chakula, biashara yoyote, ukiweka dhulma ndani yake, biashara yako inakufa. Biashara yako haiwezi kusimama. Madamu pana dhulma, biashara yako haiwezi kusimama. Kwa hivyo katika wema mwingine tunaambiwa ni kufanyia wema wanyama, kumfanyia wema huyu hayawani. Wewe umenunua hayawani ama una hayawani wamlea nyumbani, basi mfanyie wema, mpe chakula, mpe maji. Lakini utapata mtu amenunua ng'ombe au punda au mbuzi, ameweka ndani ya nyumba, alafu hata maji kumpa hampi, chakula hampi. Yeye asubiri asubuhi aje amkame maziwa, alafu amwache debe, kwamba ng'ombe akajitafutie chakula mwenyewe. Ukumbuke hilo ni jukumu, kesho utakwenda kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Madamu umenunua ng'ombe, mpaka kununua ni ulikuwa unajua kwamba unamuweza ama unaweza kumlea huyu mnyama. Usinunue kwa sababu mtu fulani ana ng'ombe na mimi nanunua, mtu fulani ameongeza ng'ombe wa pili na mimi naongeza, mtu fulani bana ameweka mnyama fulani na mimi naweka, alafu mwisho wa siku, siku mbili siku tatu, wamwachia free yule ng'ombe. Yule ng'ombe amekaa sasa kutia watu dhiki, aende akakae katika milango ya watu, akae katika mabaranda ya watu. Ndio utapata hii mji yetu umejaa mang'ombe na mavi ya ng'ombe tu, kwa sababu hao walionunua ng'ombe wameshindwa kuwalea hawa wanyama. Na kama umeshindwa kumlea mnyama, muuze, chinja, uuze, basi vitu ni hivyo. Uza upate pesa, urudishe pesa yako, au mchinje uuze nyama, kuliko ukae na mnyama halafu humpi chakula, humpi maji, kesho ni masulia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika, wapendelee watu kama unavyojipendelea wewe nafsi yako. Kile unachojipendelea wewe, kile unachokipenda wewe, basi hata mwenzako mpendelee hiko hiko. Kama umeamua kumsaidia mtu, ni umsaidie mtu na kitu kizuri ambacho kwamba nafsi yako pia itakipenda hiko kitu. Sio wasaidia mtu wampa kitu kibaya alafu wachukua kizuri. Umeamua kutoa sadaka, tuchukulie mfano kutoa sadaka wa mchele. Wewe mchele unakula wewe ni Sindano, mchele unakula wewe ni Fatma, mchele unakula yani ni mchele mzuri, alafu umeamua kutoa sadaka, usiende ukanunua lokali ukatoa sadaka, ukaona huu ndo mchele rahisi, ngoja nitoe sadaka. Kile unachokipenda wewe katika nafsi yako, basi ndio kitolee sadaka, kwa sababu ukitoa hivyo ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuzidishia. Lakini kwamba wewe wala Fatma alafu na kutoa lokali kumpa mtu lokali, ama Ramadhani umeamua kumtunuku mtu, wewe kwako umepika Fatma, uchukulia lokali umpelekea mtu naye apike, na kwenye kumpelekea mtu huo mchele ule lokali, basi pia mtafutie na mchuzi, mtafutie na mboga, kwa sababu huwezi mpelekea mtu lokali hujui lokali hilo atakula na nini, hana mboga, hana kichoweo chochote. Umeamua kumtoa mtu lokali, basi mtafutie na mchuzi na kichoweo chake kabisa umwekee, ndio utakuwa umefanya sawa na kile unachokipenda wewe. Lakini sio wewe umeamua kula vizuri alafu unampa mtu vibaya. Umepika vyakula vyako vizuri, unataka kumpelekea jirani magharibi kwenye kibakuli, ukachukua kile chakula cha mwanangu hakipendi, ngoja nimpelekee.
Jirani, kile ambacho wanao nakipenda leo nakipenda umekiweka ndani, alafu ile jirani atoe chake kizuri akuletee wewe, ukumbuke utakuwa unapata dhambi. Ni wewe utoe kizuri, ndio yule naye aliyepewa na yeye akupe kizuri, sababu Mtume ashatuambia ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika, wapendelee watu kama unavyojipendelea wewe nafsi yako. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hatakuwa muumini mmoja wenu. Yaani utakuwa ni Muislamu lakini utakuwa huja kuwa muumini mpaka umpendelee mwenzako kile unachokipenda katika nafsi yako. Kile unachokipenda wewe ndio umpendelee mwenzako, utakuwa umekuwa muumini wa kweli. Na mimi na maswali manne nataka niulize. Tuhibu an yustara aibuka, je, unataka kusitiriwa aibu zako? Hilo ni swali yafaa kila mtu ajiulize. Je, nataka kusitiriwa aibu zangu? Kila mtu anataka kusitiriwa aibu zake. Jibu ni kuwa fasturu uyuba nnas, basi na wewe sitiri aibu za watu. Kama wewe unataka kusitiriwa aibu zako, kusitiriwa maovu yako, kusitiriwa mambo yako machafu, basi na wewe sitiri mambo ya watu. Ikiwa wewe una tabia ya kupakaza, ya kualika maneno ya watu, ukumbuke wewe huwezi kusitiriwa. Iwe tabia yako ukipata jambo la mtu nalitangaza chungu mzima, alafu nataka lako uovu ukilifanya watu wakustiri, bwana nistiri nami nitaibika, alafu wewe ukipata la mtu enda kulipakaza. Ukitaka kusitiriwa aibu zako, basi wewe ni usitiri aibu za wenzako. Swali lingine lasema, tuhibu an tuamila birafiq, je, unataka watu wahimiliane na wewe kwa upole? Kila mtu anataka mtu akija na yeye aongee na yeye kwa upole, mtu akikaa na yeye akae na yeye kwa upole. Yaani unataka kila mtu akiongea naye aongee kwa utaratibu. Yaani wewe amekutukuza, mtu ongee naye kwa utaratibu, asikufokee, asikwambie maneno makali. Basi naambiwa kama unataka watu wakufanyie hivyo, ni wewe pia uwe mpole kwa watu. Hawezekani wewe ni mkali kila masaa, kila anaongea na wewe wamfokea, kila anaongea na wewe waongea maneno makali, halafu unataka watu wawe wapole kwako. Wewe tabia zako mbaya. Wewe ukiongea na mtu waongea kwa ukali, kitu kidogo ushamtukana, na kumtukana yenyewe wamtukana yeye mpaka familia yake yote, kisha unataka watu waje kuongea na wewe kwa upole. Hiko ni kitu ambacho hakiwezekani. Ni wewe uwe mpole ndio na watu waongee na wewe kwa upole. Alafu swali lingine nasema, tuhibu an tudhkara bil khairi, je, unataka utaje kwa mambo ya kheri? Je, unataka utaje kwa mambo mazuri? Iwe kila anayekutaja wewe yakutaja katika mambo mazuri. Mtu fulani mashallah tabia zake mzuri, mtu fulani mashallah ni mtu wa kutoa. Basi kama unataka utaje hivyo kwa uzuri, ni wewe utaje mambo ya wenzako kwa uzuri, ama wewe wataje wenzako kwa uzuri. Haiwezekani wewe kazi yako ni kusengenya watu, alafu watu wakikaa vibarazani au wakikaa majumbani wakutaje kwa uzuri. Wewe ukisengenya na mwingine atakusengenya. Wewe ukiamba na mwingine atakuamba. Wewe ukitukana na mwingine atakutukana. Wewe utamtukana huyu kwamba ndio umemwonea, umejiona wewe ndio mbabe, ukumbuke kuna mbabe zaidi yako. Mungu atamtoa mbabe zaidi yako na yeye atakuja kukutukana zaidi ulivyomtukana yule. Kwa hivyo ukitaka heshima, ukitaka kuheshimiwa, ukitaka kutukuzwa, ukitaka kupendwa, ni wewe mwanzo ujipende. Ukitaka kuheshimiwa, wewe mwanzo ujiheshimu. Wewe unataka watu wakuheshimu, alafu wewe mwenyewe hujiheshimu. Wewe mavazi yako unavaa ni mavazi ya uchi, alafu unataka watu wakuheshimu, utaheshimiwa vipi na wakati wewe mwenyewe hujiheshimu? Wewe unataka watu wakupende, alafu wewe mwenyewe hujipendi. Ni mpaka wewe ujipende, ujipe heshima kama mwanadamu au kama mwanamke, alafu ndio watu wengine na wao wakupe heshima. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna rahmatallahi qaribun minal muhsinina. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema rehma za Allah, mapenzi ya Allah, huruma ya Allah ipo karibu na wale wenye kufanya wema. Rehma za Allah, na Allah akatujalia tuko katika kumi la rehma. Kumi la kwanza la mwezi mtukufu Ramadhani ni kumi la rehma. Tuko katika rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika ya rehma za Allah zipo karibu na yule mwenye kufanya wema. Kisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, anasema la tahkiranna min alma'rufi shay'an walau an talqa ahaka biwajhi talaq. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema musidharau, musidharau, la tahkiranna, musidharau, musidharau, min alma'rufi shay'an, katika jambo lolote zuri, katika jambo lolote zuri, hata kama ni kumfanya yule mwenzako awe na tabasamu, yaani ukamfanya yule mwenzako akacheka tu, hiyo tayari ni sadaka. Allah subhanahu wa ta'ala anakulipa thawabu za sadaka. Ukamfanya mwenzako akatabasamu, unaandikwa umetoa sadaka. Yaani ukampata mwenzako ana huzuni, ukamwambia maneno ya kumfariji, tayari umetoa sadaka. Lakini sisi badala tutiane tabasamu, sio ndio tunazidi kutiana maudhiko. Badala umemwona mwenzako hana raha, umpe maneno ya kumfariji, wewe ndio unazidi kumaliza. Mfano, umeenda kumwangalia mgonjwa, mgonjwa taabani, mgonjwa hajiwezi. Badala wewe umwambie maneno mazuri, umwambie bwana, maradhi haya hata kuna mtu fulani alikuwa nao lakini sasa ashapona, anatembea. Maradhi haya ni maradhi ya kawaida, kila mtu anakuwa nao alafu anapona. Kidogo inampa moyo, huenda ikawa ndio dawa ya ule mgonjwa kupona. Lakini badala wewe mpe maneno mazuri, unaenda kumwambia mgonjwa, ugonjwa huu hata mtu fulani alikuwa nao lakini hakutoboa. Huwa ndio ushammaliza ule mgonjwa wewe. Badala ya kumponesha ule mgonjwa, huwa ndio umemmaliza. Kwa sababu ule mgonjwa huenda matarajio yake ikawa ndio yuko karibu na kupona, lakini mwambie bwana, mwenye maradhi haya hatoboi. Mtu fulani alikuwa nao hakutoboa, amefariki. Mtu fulani alikuwa nao akaondoka. Na yeye yule mwenye maradhi hao utakuwa ushammaliza. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia usidharau kufanya jambo lolote jema, hata kama ni dogo, ama hata kama ni kutia tabasamu katika uso wa mwenzako. Inshallah, katika maudhui nitakomea hapo, nitaingia katika faida za leo. Tuangalie ni faida gani ambazo kwamba tutazipata katika siku ya leo inshallah. Faida leo nitazungumzia faida mbili. Faida ya kwanza nitazungumzia faida ya kuondosha udhia na dhiki katika kifua chako. Maanake kuna wakati unaweza kaa ukawa una dhiki katika kifua chako, ama kuna mambo umeyasikia, ama kuna maneno umeambiwa yamekutia dhiki, yamekukosesha raha. Kuna wakati unaweza kosa raha kwa umekaa huna raha, hata mtu akakuletea chakula gani kitamu hawezi kukurudisha raha yako. Yaani ukukosesha furaha siku nzima, huna amani, ikawa kwenye kifua chako kumejaa wasiwasi, mpaka kama unasema bana, leo nasikia, yani naona nina wasiwasi, sijui nani ataka kufa, sijui nani ni mgonjwa leo. Kwa sababu akili zetu zinakututuma kwamba ukiwa na wasiwasi kwenye vifua vyetu kwamba huna raha, basi ndio kwamba kuna mtu ataka kufa au kuna mtu atakuwa mgonjwa. Zile ni mitihani tu Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa anakurudisha, anakukumbusha kwamba kuna anakufa, anakukumbusha kwamba wewe umekuja ni mpita njia tu hapa. Sasa ukitaka kuondosha vitu kama hivyo, ama umepata mtu ni mgonjwa haeleweki ugonjwa wake, kabla hujampeleka hospitali unafaa ufanye kitu ndio umpeleke hospitali, ili lipate kumtuliza, upate kumtuliza ule moyo wake kwenda mbio. Kwa hiyo jambo utakalotaka kulifanya, jambo ambalo kwamba unafaa kulifanya, wafaa uchukue maji ya mvua kwenye kikombe au kwenye glasi, maji ya mvua. Lakini ukipata maji ya Zamzam ni bora, ila kama hauna, ukipata maji ya mvua pia ni sawa. Unachukua yale maji unaweka katika kikombe, alafu unayasomea Suratul Fatiha mara 7. Wasomea Suratul Fatiha maji hayo mara 7. Ukimaliza Suratul Fatiha unasomea Alam Nashrah mara 7. Ukishakumaliza kusoma Alam Nashrah mara 7, unamswalia Mtume mara 11. Ukisha kumswalia Mtume, mpe ule mgonjwa wako, ama kama wewe ndio mgonjwa, kunywa hayo maji. Utaona zile dhiki ama zile hamu ambazo zimekuja katika kifua chako zinaondoka. Utaona ule wasiwasi uliokuwa nao ulikuwa huna raha, ukinywa yale maji utaona zinapungua polepole mpaka unajiona unarudi sawa. Kitaka kuondosha matatizo hayo, kitaka kuondosha maradhi hayo, kuondosha wasiwasi katika mioyo yetu, katika vifua vyetu, basi fanya hivyo. Chukua maji, somea Suratul Fatiha 7, somea Alam Nashrah 7, msalie Mtume mara 11. Ukishafanya hivyo, ukinywa hayo maji, basi yale matatizo na zile dhiki ambazo zipo katika vifua vyetu zote zinaondoka. Na hakuna mwanadamu ambaye kwamba hana dhiki.
Hakuna na haitawahi kutokea. Mwanadamu ambaye kwamba yuishi hana dhiki, hana hamu, yani yeye yuko yustarehe tu. Hiyo ni kitu ambacho kwamba hakiwezi kutokea. Kila mtu ana dhiki zake. Mwingine ana dhiki za maisha, mwingine ana dhiki za watoto, Mwenyezi Mungu hajampa kizazi, mwingine ana dhiki hajapata mume, mwingine ana dhiki anataka mali, mwingine, kila mtu ana dhiki zake. Mwingine ana dhiki yuko kwenye ndoa lakini misukosuko, lakini ukishakunywa maji hayo basi inatuliza zile dhiki zako na inaondosha yale udhia wako katika kifua. Kisha faida ya mwisho nitakayoitoa ni faida ambayo kwamba inataka moyo, inataka subra na inataka kujitolea. Ukitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufanyie wepesi katika mambo yako, akufanyie wepesi katika shughuli zako, akuhafifishie zile njia za kupata riziki zako, akulainishie familia yako, aondoshe migorogoro katika familia yako, basi unatakikana ufanye hivi. Lakini mpaka uwe na moyo ama uwe na subra. Yatakikana vipindi vitano mwanzo uviswali kwa wakati: asubuhi, adhuhuri, alasiri, magharibi na isha, uviswali kwa wakati. Kisha kila baada ya swala kuna sura yake inatakikana uisome. Ukimaliza swala alfajiri usome Yasin kila siku. Kila ukimaliza swala alfajiri usome Yasin. Swala adhuhuri ukimaliza kuswali usome suratul Dukhan. Swala alasiri ukimaliza kuswali usome suratul Rahman. Swala magharibi ukimaliza kuswali usome suratul Waqi'a. Na isha ukimaliza kuswali usome suratul Mulk. Basi ukidumu na uradi huu, alfajiri kwa wakati unasoma suratul Yasin, adhuhuri kwa wakati unasoma suratul Dukhan, alasiri kwa wakati unasoma suratul Rahman, magharibi kwa wakati unasoma suratul Waqi'a, na isha kwa wakati unasoma suratul Mulk. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakulainishia mambo yako. Kama kuna magorogoro, yani kuna vitu ambavyo havieleweki katika familia yako, katika ndoa yako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anaviondosha. Inshallah kufikia hapa takomea, nasema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. La ilaha illa Allahul azimul halim.
لا إله إلا الله العظيم الحليم.
La ilaha illa Allah rabbul arshil azim.
لا إله إلا الله رب العرش العظيم.
La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim.
لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش.
La ilaha illa Allahul azimul halim.
لا إله إلا الله العظيم الحليم.
La ilaha illa Allah rabbul arshil azim.
لا إله إلا الله رب العرش العظيم.
La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim.
لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش.
La ilaha illa Allahul azimul halim.
لا إله إلا الله العظيم الحليم.
La ilaha illa Allah rabbul arshil azim.
لا إله إلا الله رب العرش العظيم.
La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim.
لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم.
Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka al-jannata wa na'udhu bika minan nar.
أشهد أن لا إله إلا الله نستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار.
Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka al-jannata wa na'udhu bika minan nar.
أشهد أن لا إله إلا الله نستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار.
Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah,